Kuna wanaume wanapenda kitonga nyie. Mi mwenzenu nilipata mpenzi hapa hapa mtaani kwetu. Sasa tulipanga kuonana na tulikubaliana atanipa shilingi ngapi? 20,000. Kumbe bwana yule mia hana. Kufika asubuhi anachoniambia hakieleweki, na muda huo anataka kwenda kazini. Nikajifanya kama taira, nikamwambia basi nunua sabuni mpenzi wangu nikufulie, maana kulikuwa na nguo chafu pale. Likafurahi, akajiona amepata kitonga. Alivyoondoka tu nikachukua tisheti zake tatu zile nzuri nzuri nikazibeba, kisha nikaondoka zangu na funguo. Mlango umefungwa. Jioni akarudi akakuta mlango umefungwa, akapiga simu, piga simu sipokei, mpaka saa 2 sipokei simu. Kwetu si anapajua? Akatuma mtu aje kufuata funguo, nikamwambia mi sina funguo, sina funguo kabisa, tena ukome kuingilia mambo yasiyokuhusu. Na nilifanya kusudi tu, nilijua lazima atakuja yeye mwenyewe kufuata. Kumbuka hapo niko na wazazi wangu, niko na baba, mama, wadogo zangu pamoja na mtoto wangu mdogo. Saa 3 namuona mtu huyo anakuja na rafiki yake mdogo mdogo, eti anafuata funguo. Nikamwambia mimi sitoi funguo, yaani sitoi hii funguo mpaka unipe 20,000 yangu. Akauliza, oh, 20,000, 20,000 gani unaonidai wewe? Akajizima data, si halisi, labda sitoweza kuongea mbele ya wazazi wangu. Nikamwambia we endelea kujizima data, yaani unitumie tu mimi bure, nimekuwa mke wako. Akabaki amenitolea macho, si alijua nitaogopa. Akamwambia mama, mama, naomba umwambie mwanao anipe funguo yangu, nitamchakaza mtu amini. Mama akamwambia we koma wewe, mjini hakuna vya bure, yaani mtumie mwanangu, mpe hela yake huko akupe funguo yako. We vipi, takuitia mwizi mimi wewe. Rafiki yake ndo akaona aibu sasa, maana mshikaji wake anadhalilika. Akamlipia ile 20,000, nikawapa funguo akaondoka. Tulicheka. Janaume zima linapenda mseleleko, yaani tulijua kumkomesha mpaka leo, hata zile tisheti zake ya kuuliziaga.